Nitakukumbuka daima, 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 daima. Hiki kijiji kinanitenganisha na ndugu zangu mimi. Huyu ni ndugu yangu mimi. Ndugu ni ndugu, ndugu ni ndugu yangu mimi huyu. Nitakukumbuka sana mimi, tena zaidi ya sana. Tulipendana, tulipendana sisi. Shemeji huyu, shemeji, hiki kijiji kinanifanyia kitu ambacho sio poa, kimezidi sasa.
Sikia Shalomi, kitu ambacho ukijua hapa kijijini kwetu bado wanafuata mila za zamani, na kosa kubwa ulilofanya kwenda kule jandoni, Shalomi. Nasikitika kukwambia kuwa hawatakusamehe. Lazima wakutafute wakuue. Lakini usijali, nitakusaidia. Mimi naishi na mama yangu. Kwa usalama wako nitakuficha mule ndani, na itabidi asikuone mtu yoyote, hata mama yangu pia asikuone.
Inawezekana vipi Mina? Yaani nijifiche ndani na mama yako asinione?
Hapana Shalomi, mama yangu haingiagi chumbani kwangu, na ukiona ameingia mule huwa kuna dharura. Kwa hiyo usijali, nitakusaidia. Nitahakikisha unatoka salama katika hichi kijiji. Naomba uniamini, sawa? Naomba usilie, usilie, niamini. Umenielewa?
Tunaishi nao japo changamoto, tunaishi nao, hivyo ndo ilivyo, tunaishi nao.
Kainami ya kidole. Kainami ya oo. Kainami ya kidole. Hapo mnafuata nyimbo hiyo hiyo, sawa? Nakuja. Naongea na katibu. Hivyo hivyo mnakuwa mnaendelea, lakini kaa kimya kwanza mpaka nimalize, mnaendelea, sawa? Ah.
Bwana Ngariba,
Naam mheshimiwa.
nimeitikia wito wako.
Sawa. Lakini nataka nizungumze kitu kimoja tu mheshimiwa. Nakosewa sana katika kijiji. Haiwezekani mwanamke anatoka huko na kuja mpaka huko jandoni, ikiwa katibu upo na utaratibu unafahamika, hakuna hata jando moja ambalo inatakiwa mwanamke atoke huko aje jandoni. Haipo hiyo.
Bwana Ngariba, hiyo taarifa kwangu ngeni.
Kama taarifa ngeni, mimi ndo nakupa taarifa, umeelewa? Unawezekana vipi mwanamke atoke huko alipotoka na kuja huku kwangu mimi? Nakuuliza, kwa nini mwanamke atoke huko aje huku?
Katibu, Bwana Ngariba, nachokifahamu mimi, jando la kiume haruhusiwi kuja mtoto wa kike. Ni mwanamke wa nani aliyofanya hivi?
Huyo mwanamke aliyekuja hapa, kuna kijana mmoja anaitwa Kitoi aliyetoka mjini.
Huyo aliyofanywa suna juzi?
Ndio kubwa zembe, jicho kubwa, alijapata suna mpaka juu. Ndio huyo. Huyo mwanamke amemfuata huyo bwana Kitoi ambaye yuko humo ndani. Na kwa roho yangu ilivyokuwa na hasira, baada ya kumweka split nimeweka jiki. Umeelewa sijui? Kwa sababu lengo langu ni kugandisha. Sasa nimeweka jiki. Ikiundumuka anajua yeye, kwa sababu akili hana. Inawezekana vipi anamwambia mwanamke wake nipo huku na anakuja huku? Sasa katibu, wewe ndio unayejua nini cha kukifanya hapa.
Bwana Ngariba, huko ni kutukosea. Kwenye jando la kiume siku zote mtoto wa kike haruhusiwi.
Nakuachia wewe. Haya, fanya wewe kama katibu.
Ngariba, hilo ishakuwa tatizo.
Ehe, sasa ndio maana nikasema mimi Ngariba sina mamlaka ya kumwadhibu anayekosea. Wewe kama kiongozi unaweza kumwadhibu mtu anayekosea, kwa sababu hakuna hata jando moja ambalo mwanamke ashai kuingia huko jandoni. Mbona sasa tuingie kwao huko?
Bwana Ngariba, mimi naona nisipoteze muda. Acha nimfuatilie huyu binti na apate adhabu kubwa. Mimi ni kuahidi nalifanyia kazi hilo. Tena ngoja niwahi.
Asante. Asante.
Kainamia kindole, kainamia mama we, kainamia kindole,
Mama Semeni, na habari nataka nikwambie. Yule binti aliotoka mjini amefanya kosa kubwa sana katika kijiji chetu.
Kosa gani mwenyekiti alilofanya?
Ile binti ameingia katika jando la wanaume.
Ameingia jandoni kwa wanaume.
Yeah.
Sheria za kijiji chetu anazijua.
Na lazima aadhibiwe kwa amri za kijiji chetu na mila na desturi za kijiji hiki.
Sasa nasema hivi, yule binti ni jeuri, kiburi, anajifanya anajua kila kitu sheria za kijiji chetu. Sawa? Kwa hivyo leo mwenyekiti nitakuunga mkono, lazima adhibiwe kwa sheria kijiji chetu na mila za kijijini kwetu, na asipewe adhabu yoyote zaidi ya kifo.
Sawa sawa, mama Semeni. Nitalifanyia kazi kama nikiwa mwenyekiti.
Lazima afe kwa sababu ni mshenzi wa tabia yule mtoto. Tena hafai katika kijiji chetu.
Heshima sio kuvaa tai uvae na shati bila suruali. Heshima hujenga kwa akili, utulivu, nidhamu.
Ehe, bora nimekutana na wewe. Kwa taarifa yako, huu mguu ulikuwa wako wewe. Tena nimekutafuta kijiji kizima nikataka kudumkia katika visima. Eh? Hivi wewe unachokifanya ni kizuri kabisa, unaona uko sahihi kabisa.
Nini?
Nini? Maini shilingi 70 utakula auli? Eh? Wanakijiji wote wanajua siri hii. Ulichokifanya wewe sio kitu kizuri. Watakuja kukuzagamua wewe.
Vitu gani unavyovizungumzia wewe?
Hey, wewe twende tuendelea. Tunajua sisi.
Wewe na mambo yangu kibaya kufanya. Kama wa mwezi mchanga umeanza huko, sio kwangu mimi, umenielewa wewe? Mnipishe.
Nikupisha, siwezi kukupisha kwa sababu nikwambie kweli, kwa sababu kitu ambacho unachokifanya wewe sio kizuri kwa wanakijiji. Alafu unapinduka mila na desturi. Unaona? Uope wako siku utakuja kugaragaza huo mweusi. Nikwambie kabisa. Umeelewa?
Unajua nini wewe?
Si wewe umemficha wewe naniliu? Umemficha naniliu? Wewe hujamficha naniliu, unataka kusema hujamficha.
Ishia hapo hapo. Iwe mwanzo na nini na mwisho. Tena ukome, ukomae, upate mimba uzae. Ukome kama ulivyokula kwenye ziwa la mama yako. Huyo mtu unayemzungumzia wewe simjui wala hanijui. Naomba usinitafutie matatizo. Umenielewa wewe?
Na ukitaka nisiseme ni chumu, ni busu.
Afu wewe usijitie chizi. Dume zima umbele tizame. Nipishe mimi hapo.
Na huyo mama mtoto anaenda kusema kwa wanakijiji. Utajua mwenyewe.
Litizame kwanza kama zezeta vile. Tena ukome, narudia tena wewe.
Unadhani ukile maoni upata kwa ajili ya umbea, ndio hivyo. Wanakijiji watakuzagamua wewe. Ndio mpaka na mndusha maani yangu.
Pale unapogundua ubaya wema unakuishia, jitahidi kutolipiza ubaya wema kumrudishia. Binadamu bwana hawana jema, kuishi kwa akili kuwavumilia. Fedheha lawama, kusemana, yote ni changamoto, hivyo tambua. Na mkigombana muweke kando, kimpuzia haina maana kugombana kajutia.
Shikamoo mama.
Sina haja ya shikamo yako. Tena sina haja ya shikamo kabisa. Wewe mtoto unajiona umekua eh? Unajiamini kwa kila kitu hapo ulipo. Eh? Unavijua vitu wewe duniani hapa. Eh? Unavijua vitu na kuuliza? Ina maana utakushindana na wakubwa? Unataka kushindana na wakubwa na kuuliza?
Hapana.
Unaona ulijua wewe? Kwa hivyo unajikona wewe umekomaa sana, unajiona mkubwa sana katika dunia hii. Sawa? Sasa kuna watu na viatu duniani, sawa? Usijione umekuwa wewe mtoto wewe. Ukatupanda kichwani watu wazima, umeelewa? Tabia yako sijaipenda. Yule kimbwa kile kimbwa kile unakifuga humu ndani. Eh? Kile kimbwa unakifuga humu ndani kinasababisha matatizo kibao. Yaani katika hapa matatizo kibao anasababisha hapa. Kule kasababisha matatizo na kuna anakuja kusababisha matatizo. Sawa? Kinangu nakunugulira pepa unopambwani. Kwa mno na mimi mwendawazimu, mimi sina akili. Mwenye akili wewe pamoja na mamako, si ndio manake? Wewe ndio mwenye akili pamoja na mamako. Sasa nakwambiaje? Sawa. Kuna usingizi mtu kalala kitandani, unalijua hilo? Na kuna usingizi mtu ambaye amesimama. Sasa mtu anaosimama anadondoka. Sasa kuna mawili. Jiangalie sana wewe mtoto pamoja na mamako. Na kama unajifanyia wewe kisokolo kwinyo. Sasa huko kisokolo kwinyo chako unajifanya kila kitu cha uvunguni na kifua fua wewe mawili. Kufa wewe au kufa mama yako.
Marafiki ndugu ninao, lakini hao sio faida.
Nimesikia kila kitu Mina, mlichokiongea. Siwezi kuriski maisha ya mama yako. Siwezi kuriski maisha yako kwa sababu yangu.
Kuna mama tu ni mwanakijiji alikuja tu hapa kusalimia.
Hapana Mina, siwezi kuriski maisha ya mama yako na kwako pia kwa sababu yangu.
Useme hivyo. Hamna kibaya chochote kilichoongeleka mbona?
Hapana Mina, najua unafanya hivyo ili kunitetea. Milima haikutani, lakini sisi binadamu tunakutana, na imani tutakutana. Naomba begi langu niondoke.
Sasa begi la nini Shalomi eh? Wewe ni kama ndugu yangu, nishakuzoea.
Mina, naomba unikabidhi mizigo yangu niondoke.
Naomba unyanyuke. Naomba unyanyuke.
Hapana Mina.
Kazi yao kutokukusema. Kuna muda mimi najiuliza maswali, ningeweza tengana nao tu nikakae mbali, ila tatizo huwezi kujilamba kisogoni. Wengi wao walivyo wanapenda ila gubu vikwazo. Binadamu bwana hawana jema, kuishi kwa akili kuwavumilia. Pete ya lawama kusemana, yote ni changamoto, hivyo tambua. Na mkigombana muweke kando, kimpuzia haina maana kugombana mkajutia.
Najua unanipenda.
Tunaishi nao, hivyo ndo ilivyo, tunaishi nao japo changamoto, tunaishi nao, hivyo ndo ilivyo. Heshima sio kuvaa tai uvae na shati bila suruali. Heshima hujenga kwa akili, utulivu, nidhamu, kutafakari. Pale unapogundua ubaya wema unakuishia, jitahidi kutolipiza ubaya wema kumrudishia. Binadamu bwana hawana